Wapendwa watazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisheni katika studio yetu iliyoko Nyachenda, inaitwa Dambuka Studio. Karibuni sana na Bwana awabariki.
Ukiwa masikini utaonekana hauna thamani. Ukiwa masikini utaonekana hauna thamani. Ukiwa mnyonge utaonekana hufai. Ukiwa mnyonge ni lazima utaonewa tu. Leo nasema yapo yalonikuta, ngoja nikwambie. Japo moyo unauma, acha niseme yale yalonikuta. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa uzima, maana kuishi kwangu kwa adui zangu ni msiba. Mimi kwa nini nionewe? Eti sababu sina pesa, eti sababu mimi ni maskini. Kila kukicha maadui wanazidi kuongezeka, tena wananiwinda sana sana. Wengine nao hawataki kuniona duniani, malengo yao mimi nitoweke. Wananiwinda sana, wanapanga mipango mibaya eti mimi nisifanikiwe. Wananiwinda sana usiku na mchana, kusudi lao nisifanikiwe. Hey, lakini mimi ninavyojua, alichopanga Mungu mwanadamu hawezi kukipangua. Kama ni baraka nitabarikiwa tu, hata wazuie vipi nitasonga mbele. Kama ni kubarikiwa nitabarikiwa tu. Hey, hey, mimi lazima nisonge mbele,
Hata kama wakizuia baraka zangu,
lazima nisonge mbele,
mimi najua lazima nibarikiwe.
hata kama wakizuia,
Hata kama wakizuia mipango yangu,
lazima nisonge mbele mbele,
najua lazima nisonge mbele, sababu Mungu yu upande wangu.
Hata kama wanipinge,
Hata kama wakizuia baraka zangu,
lazima nitabarikiwa.
mimi najua lazima nibarikiwe.
Hata kama wazuie mipango yangu,
Hata kama wakizuia mipango yangu,
lazima nisonge mbele.
najua lazima nisonge mbele, sababu Mungu yu upande wangu.
Hivi nikuulize wewe mwanadamu, unaponichukia unapata faida gani? Hivi nikuulize wewe rafiki yangu, unaponisema mabaya unapata faida gani? Hivi nikuulize wewe mpendwa mwenzangu, unaponisengenya unapata faida gani? Wengi mnapenda nitoweke duniani, duniani, sijui kwa nini, kwa nini. Tena wengine mnawaza kuzuia nyota yangu ising'ale. Tena wengine mnawaza kuzuia nyota yangu ising'ale.
Hata kama wakizuia baraka zangu, mimi najua lazima nibarikiwe. Hata kama wakizuia mipango yangu, mimi najua lazima nisonge mbele,
Mbele, nisonge mbele, nisonge mbele.
Wapendwa watazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisheni katika studio yetu iliyoko Nyachenda, inaitwa Dambuka Studio. Karibuni sana na Bwana awabariki.